Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu ni mwema. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia. Tuko wazima, tuko salama na hata tumepata wakati huu mzuri wa mimi na wewe kuungana hapa madhabahuni, na utaratibu wetu bado uko pale pale. Tunachokifanya madhabahuni mara zote ni kuhakikisha tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Yaani tutatengeneza na tutakuwa na ratiba za mifungo, tutakuwa na ratiba za maombi, tutaamka usiku kuomba, tutafanya ibada za usiku, tutamtolea Mungu sadaka, tutasoma sana Biblia, lakini lengo kubwa ni kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Kati ya vitu ambavyo Mungu anataka kwenye maisha yako, kitu kimojawapo kikubwa ambacho Mungu anakihitaji kwenye maisha yako ni mahusiano, mahusiano yako pamoja na yeye. Yaani kati ya wewe pamoja na Mungu muwe na mahusiano mazuri, ndio kitu pekee anachokitaka. Na ndio maana hata baada ya anguko la mwanadamu wa kwanza Adam, kitu ambacho kilitokea, ilibidi Mungu mwenyewe amtoe mwanae wa pekee Yesu Kristo, amtoe mwanae wa pekee. Lengo kubwa ilikuwa ni kutengeneza mahusiano kati ya Mungu pamoja na mwanadamu ambaye tayari alishatoka kwenye uwepo wa Mungu, mwanadamu ambaye tayari alishaharibu kwenye uwepo wa Mungu, mwanadamu ambaye tayari alishahama kwa matendo ya uovu ambayo aliyatenda, kwa uharibifu ambao aliufanya katika bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata madhabahuni, kitu chochote ambacho tunashiriki pamoja ama chochote ambacho tunakifanya pamoja, lengo letu kubwa kabisa ni kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ninazidi kukuombea madhabahuni uzidi kupata neema ya Mungu kwenye maisha yako, neema uingiapo utokapo, neema ya Mungu iambatane na wewe kwenye kazi yako, neema ya Mungu iambatane na wewe kwenye biashara zako, neema ya Mungu iambatane na wewe kwenye masomo yako, neema ya Mungu iambatane na wewe kwenye mambo yako yote, kwenye maisha yako kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu ameruhusu tujifunze kwa siku ya leo, na mimi ni nani? Ninapopata maelekezo kutoka juu, ni dhahiri kabisa lazima niyafikishe kwako kama vile ambavyo nimeelekezwa kufanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajifunza na hatujifunzi kwa bahati mbaya. Ukiona kuna somo linakuja mbele yako, manake ni kwamba Roho Mtakatifu ameona unahitaji hilo jambo, ameona unahitaji hayo maarifa. Kwa nini? Huenda ni kwa sababu ya leo au kwa sababu ya kesho. Siku zote maarifa yapo kwa ajili ya kukusaidia. Kama sio leo, yatakusaidia kesho. Hiki kitu unapaswa kukitunza. Kama unaona hakikusaidii leo, kama hili somo au masomo unaona hayakusaidii leo, hakikisha unayatunza kwa sababu kesho yaja, na huenda kesho haya masomo ndo yakafanyika ufunguo wa kufungua baadhi ya milango kwenye maisha yako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Nitafurahi sana kama tutaambatana na wewe hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Haya ni masomo mapana, ni masomo mazito, ni masomo yenye nguvu, ni masomo yenye kuleta mabadiliko kwa maisha ya kila muamini atakayeamua kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendeleza mwendelezo wetu wa kuzungumza kwa habari za Roho Mtakatifu, the Holy Spirit, kwa habari za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya Utatu Mtakatifu tumechukua eneo la Roho Mtakatifu, na hatutaweza kummaliza kwa dakika ambazo tutakuwa nazo hapa madhabahuni. Sio rahisi tukammaliza kabisa kabisa, lakini kwa kiasi fulani maelezo ni mengi sana, somo hili ni pana, somo ni kubwa sana, lakini kwa kiasi fulani nimekumegea eneo dogo sana ili tuweze kuanza nalo, halafu kadiri siku zinavyozidi kwenda na neema ya Kristo itakavyozidi kuachiliwa hapa madhabahuni, basi tutajikuta tunazidi kufundisha kiundani zaidi. Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu ameruhusu leo tupate kipengele kidogo ambacho tutakifunua kwa watu, basi hakikisha unakuwa makini hapo. Tunazungumza kwa habari za Roho Mtakatifu na namna ambavyo anaweza akafanyika msaada katika kukuombea, namna ambavyo anaweza akafanyika msaada katika kukuombea. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Kati ya kazi kubwa ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, moja kati ya kazi kubwa mojawapo ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako mpendwa, kwenye maisha yako unayenisikiliza, ni kukusaidia kuomba kwa usahihi. Biblia imeandika hili kwa uwazi kabisa, na natamani kabla hatujaenda mbali zaidi, basi tupate nafasi ya kusoma. Tupate nafasi ya kusoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na 27. Hii mistari miwili tupate nafasi ya kusoma hapa, ni kuonyesha namna ambavyo Roho Mtakatifu anatumika kama msaidizi katika kukuombea ama kukusaidia kwenye maombi. Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na 27, nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linatuambia, Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 27, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Roho huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Unajua hapa ndo kuna mistake moja ambayo huwa tunaifanya. Kuna kitu wakati nasoma hapa Roho Mtakatifu akakifunua kwa ukubwa sana. Ndo moja kati ya mistake ambayo huwa tunaifanya hapa katikati. Nimekuonyesha Roho Mtakatifu anachokifanya ni kuomba kwa kadiri Mungu anavyotaka. Kwa hiyo, kwa sababu kama mwanadamu na mapungufu nilionayo ama mapungufu ulionayo, unajikuta hauwezi kufika ile level ambayo Mungu anataka umuombe. Huwezi kufika kile kiwango ambacho Mungu anataka umuombe. Huwezi kufika vile zile hatua ambazo Mungu anategemea atasikia kutoka kwako. Na ndio maana narudia kusema na nitarudia kusema mara zote ya kwamba we all need Holy Spirit. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa viwango vikubwa, kwa sababu kati ya vitu ambavyo tunakuwa tunahitaji kwa Mungu ni lazima tuombe. Anasema ombeni nanyi mtapewa, manake we have to pray ili tuweze kupokea, ili tuweze kupata ama kupokea. Ni lazima tuombe. Hasa kama kanuni ya kupokea ni lazima uombe, alafu kuna utaratibu wa kuomba kwamba hatuwezi kuomba vizuri, tunaomba vibaya bila Roho Mtakatifu, tunajikuta tunaomba labda kwa kupayuka, labda tunaomba bila mpangilio mzuri. Lakini neno la Mungu linatukumbusha, anatuambia kabisa kwamba Roho mwenyewe, the Holy Spirit himself, Roho mwenyewe anatuombea kama vile apendavyo Mungu. Manake kumbe kuna viwango vya maombi ambavyo Mungu anavipenda, kuna level za maombi ambazo Mungu anazipenda, kuna maneno wakati mwingine ambayo Mungu anayapenda katika maombi. Na hivyo vitu vyote, hizo level, hayo maneno ama matamshi ama hivyo viwango, kama binadamu hatuwezi kuvifikia. Na ndio maana Yesu wakati anaondoka alisema nitawaletea na nitawaachia msaidizi ambaye atawasaidia katika mambo mengi sana, atawasaidia katika mambo mengi. Hasa kati ya jambo ambalo Roho Mtakatifu anapaswa kutusaidia ama ni jukumu lake kutusaidia ni kwenye eneo la maombi. Kwenye eneo la maombi. Natamani nikupitishe hatua kwa hatua, tutaelewana. Tutaelewana mtu wa Mungu. Tutaelewana vizuri kabisa. Hii ndio moja kati ya kazi kubwa kabisa ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Anahakikisha anakuombea kwa usahihi, anakuombea kama vile apendavyo Mungu. Manake kumbe Mungu anapenda aina fulani ya maombi, na hiyo aina ya maombi huenda haipatikani kwako kwa macho yako ya kawaida, kwa maneno yako ya kawaida, kwa akili zako za kawaida. Hata uwe unapangilia maneno vipi, hata uwe unapangilia maombi yako vipi, kama haina package ya Roho Mtakatifu, hakuna usaidizi wa Roho Mtakatifu katika maombi yako, manake ni kwamba huenda ukawa unaomba vibaya. Na ndio maana tunakutana na malalamiko mengi sana, mengi sana. Watu wanasema wanaomba lakini hawajibiwi. Mtu anasema anaamka usiku anaomba lakini hakuna majibu. Mtu anasema anaomba sana lakini bado anaendelea kupitia kwenye hiyo shida, bado anaendelea kupitia kwenye hiyo changamoto. Kuna vitu viwili unakutana navyo, either usipate kabisa majibu yako au majibu ya maombi yako yakachelewa kwa kipindi kirefu sana. Kwa nini? Kwa sababu hakuna uhusiano wa maombi yako. Thank you Holy Spirit. Hakuna uhusiano wa maombi yako na Roho Mtakatifu. Nisikilize, sijui natamani ningekuwa nazungumza hayo huku na kuona, nisaidie uweze kulielewa hili jambo. Kati ya vitu ambavyo unahitaji kwenye maisha yako ya kiroho ni maombi yako kuambatana na Roho Mtakatifu. Usije ukaomba kienyeji, kwa sababu bila Roho Mtakatifu kwenye maisha yako kutakuwa kuna hali ya ukame. Kutakuwa kuna hali ya ukame. Manake hata maombi yako yatakuwa yana ukame. Hata maombi, maneno unayoyatamka kwenye maombi yatakuwa yana ukame, kwa sababu hayupo Roho Mtakatifu ambaye anaweza akanyunyiza uwezo wake, ambaye anaweza akakusaidia. Anaenda kuomba zaidi ya vile ambavyo sisi tunaomba. Mahali ambapo sisi tunaishia anaanzia hapo kuomba. Naomba nirudie basi hili andiko taratibu, tutaelewana. Warumi 8:26 na 27. Neno la Mungu linatukumbusha, anatuambia hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Tunamzungumzia Roho Mtakatifu, anatusaidia udhaifu wetu, manake sisi tuna udhaifu kama wanadamu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Unaelewa? Sio kosa wewe kutokujua kuomba jinsi ambavyo inapaswa, sio kosa, kwa sababu hatujui kuomba. Kwa hiyo Roho hutusaidia udhaifu wetu. Anasema lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Unaona Roho Mtakatifu ambavyo anaenda zaidi ya, anaenda extra mile, anaenda hatua zaidi ya pale ambapo sisi tunaishia. Anasema na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Bila Roho Mtakatifu kwenye maombi yako hakuna kitu kinafanyika. Hakuna kitu kinafanyika. Aidha unaweza ukapata tu msaada ukapokea kidogo kidogo sana, au maombi yako yakachelewa sana kujibiwa, au usipate kitu.
Sijui kama nazungumza lugha ngumu na unapata tabu kuielewa, lakini huyu huyu Roho Mtakatifu tunayemzungumzia, ninaomba akusaidie. Akusaidie katika kulainisha na kutafsiri haya maneno ambayo nayaachilia kwako kwa majira haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejikuta tunakwama mahali, tumejikuta tunafeli mahali kwa sababu tunashindwa ku attach, niseme tunashindwa ku connect ama kuunganisha maombi yetu na Roho Mtakatifu, hoping kwamba tukiamini na tukitumai na tukitegemea kwamba tuna uwezo tu wa kuomba tu kienyeji yenyeji na kutegemea majibu kutoka kwa Mungu. No, kumbe kuna utaratibu na kuna kanuni ya maombi ambayo Mungu anaitaka, na tumeona kwenye neno lake anasema Roho anatuombea kama vile apendavyo Mungu. Kumbe Mungu anapenda aina fulani ya kuomba. Kumbe Mungu anapenda aina fulani ya maombi. Kumbe Mungu ana utaratibu wake wa kusikia maombi ambayo mwanadamu anaomba. Kwa hiyo kuomba sio kwamba unazuiliwa kuomba, you have to pray, lakini you have to pray ukiwa connected na Roho Mtakatifu, kwa sababu ndo yeye pekee ambaye anatusaidia kwenye udhaifu wetu. Ndo yeye pekee ambaye ana uwezo wa kusogeza mahitaji tulionayo mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Baba. Ndo yeye pekee ambaye anaweza akabeba mahitaji yetu kwa kuugua zaidi. Ndo yeye pekee ambaye wewe unaweza ukahisi unaomba kwa ajili ya ndoa mpaka unalia machozi, lakini ukipata nafasi ya kumuona kwa macho yako Roho Mtakatifu pale ambapo anachukua hatua ya kukuombea, neno la Mungu linatuambia kwamba anaomba kwa kuugua. Ukipata nafasi na neema ya kumuona Roho Mtakatifu kwa macho yako akiwa anakuombea, unaweza ukamuonea huruma. Manake si Biblia inatuambia ya kwamba anaomba kwa kuugua? Manake analichukua jambo lako, analivaa jambo lako na analiombea kwa mzigo. Inawezekana zaidi hata ya wewe unavyoweza kuomba. Wewe unalia sana kwenye maombi yako, unatamani ndoa yako ibadilike. Wewe unalia sana kwenye maombi, unatamani upate kazi, upate ajira. Wewe unalia sana kwenye maombi, unatamani utoke kwenye hali ya umaskini. Wewe unalia sana kwenye maombi, unatamani utolewe kwenye laana za ukoo ambazo zinaendelea kukutesa na kutafuna maisha yako. Lakini ukipata nafasi, kama unaweza ukapata nafasi, ukipata nafasi ya kumuona Roho Mtakatifu ambavyo analivaa jambo lako na namna ambavyo anakuombea mbele za Mungu, anaomba kwa mzigo sana, anaomba kwa kuugua, anaomba kwa kuugua. Biblia inatuambia hivyo. Watu wengi maombi yetu tumejikuta sio sahihi mbele za Mungu. Maombi mengi ambayo tunayaomba tumejikuta ni kama tunapoteza muda, ni kama yamekuwa sio sahihi mbele za Mungu, kwa sababu tumekuwa na maombi ambayo hayana uhusiano na kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Tunaomba vibaya. Nitakupitisha kwenye andiko. Tunaomba vibaya. Unajua, unapoomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu, manake Roho Mtakatifu ndo anajua nia ya moyo, si Biblia imetuambia hapa? Manake Roho Mtakatifu ndo anakupitisha kwenye eneo sahihi ambalo unapaswa kuomba. Na ndo maana nimeweka title kwenye ibada yetu ya siku ya leo ya kwamba maombi ambayo yanaendeshwa na hisia zetu. Maombi mengi ambayo tunayaomba leo hii yanaendeshwa na hisia zetu, kwa sababu tunaona tumefikia umri wa miaka 40, tuko kwenye miaka 30 na ngapi. Kwa akili zetu na hisia zetu za kibinadamu tunajiona tumepoteza muda kwenye ndoa. Kwa hiyo tunaanza kuchangamka na ndoa. Maombi yetu mengi yanakuwa ni kwa ajili ya ndoa. Natamani niingie kwenye ndoa, natamani niingie, kwa sababu umri umeenda, kwa sababu wenzetu tuliosoma nao wamepata ajira, wamepata kazi. Basi tunajikuta na tunahisi kwamba tumechelewa, nasi tunaanza kupiga kelele mbele ya kiti cha enzi. Mungu, mbona umenisahau? Mungu, mbona umekaa kimya? Na mimi nataka nipate kazi, na nataka nipate biashara, nataka nipate ajira, nataka nipate. Yani kwa sababu tunaendeshwa na hisia. Watu wengi sana maombi yetu leo hii yanaendeshwa na hisia, yanaendeshwa. Yani dunia ndo inakuelekeza nini cha kuomba. Narudia kusema hii kauli, tafadhali naomba tusikilizane vizuri. Maombi mengi ama watu wengi, maombi yetu yamekuwa sio sahihi mbele za Mungu kwa sababu tumekuwa na maombi yasiyo na uhusiano na kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Yaani unachokiomba leo hii, unaomba kuhusu ndoa. Sio mbaya kuomba kuhusu ndoa. Hata Biblia iko wazi inasema si vyema mtu huyo awe peke yake. Manake kuomba kuhusu ndoa sio mbaya. Kuomba kuhusu kazi, kuhusu uzao, kuhusu fedha, uchumi wako sio mbaya. Lakini unachokiomba kiko connected na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Hapo ndo tunapokwama. Ndo maana tunajikuta tunaomba kwa hisia zetu na maombi yetu yamekuwa yanaendeshwa na hisia zetu. Tunaharibu tu hapo. Hakuna eneo lingine lolote ambalo tunaharibu. Tunaharibu tu kwenye iko kipengele, na ni kipengele kidogo sana. Kipengele kidogo ambacho laiti tungepata neema ya kukitambua, tungebadilisha sistimu yetu ya maombi na tungeona namna ambavyo Mungu anajibu maombi. Leo hii utabaki kusikia watu wengi wanajibiwa, watu wengine wanajibiwa madhabahuni, shuhuda zinakuja, watu wanajibiwa. Unajiuliza, kwani wewe unafeli wapi? Kwani wewe unakosea wapi? Kwa sababu mara nyingi maombi yako yapo connected na hisia zako. Maombi yako yakiunganishwa na hisia zako, hakuna kitu utapata, kwa sababu hisia zako zinaendeshwa na ulimwengu. Na kumbuka ya kwamba wewe sio wa ulimwengu. Biblia inasema mkiipenda dunia, Kumpenda Baba hakumo ndani yenu. Maanake ni kwamba you are not, wewe hauko connected na hii dunia. Haijalishi kwamba unaishi duniani, lakini wewe sio zao na wewe sio wa dunia hii. Manake wewe asili yako ni ya mbinguni, asili yako ni ya kiroho. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Manake hata maombi yako ni lazima yawe connected kiroho. Maombi yako yakiwa connected kiroho, manake utakuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu katika maombi yako. Na Roho Mtakatifu akikuongoza katika maombi yako, manake ni dhahiri kabisa atakupeleka hatua kwa hatua kwenye kusudi la Mungu ambalo ameweka kwenye maisha yako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaomba kitu ambacho sio mpango wa Mungu kwenye kusudi aliloweka ndani yako. Na ndio maana tunaambiwa tunaomba vibaya. Naomba nikupitishe kwenye kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Nikuonyeshe sasa hapa kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Tunaendeshwa na hisia kwenye maombi yetu. Biblia inasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Sio kama kuna mtu kaelewa. Mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Leo hii unaomba ndoa kwa ajili ya kutumia kwa tamaa yako. Leo hii unaomba kazi, unaomba biashara kwa ajili ya kutumia kwa tamaa yako. Leo hii unatamani utoke kwenye umaskini upate utajiri na mafanikio kwa sababu unataka utumie kwa tamaa zako mwenyewe. Unashindwa kugundua kwamba upo duniani kwa ajili ya kuliishi kusudi la Mungu aliloweka ndani yako. Manake your life, even a second, sekunde ambazo zinapita kwenye maisha yako, ni lazima ujue kabisa unaishi ndani ya kusudi la Mungu aliloweka ndani yako. Leo hii unatamani ndoa, unatamani ndoa kwa lengo lipi? Unatamani kazi kwa lengo lipi? Unatamani biashara kwa lengo lipi? Unatamani maisha yabadilike kwa lengo lipi? Kuna mtu nataka nimsaidie hapa. Rabo shaka. Kuna mtu nataka nimsaidie hapa. Kuna mtu ni lazima ahamishwe leo hii. Watu wengi tumekuwa tunakosea hapo. Watu wengi tumekuwa tunakwama hapo. Neno la Mungu liko wazi. Kumbe tunataka kwa ajili ya kutumia kwa tamaa zetu. Na ndo maana maombi yanachelewa kujibiwa. Na wakati mwingine hatupati kabisa tunachokiomba. Biblia imetuambia kwenye Yakobo, hampati, mnaomba lakini hampati kwa sababu mnatumia, mnatamani mtumie kwa tamaa zenu wenyewe. Manake kitu unachokiomba sio mpango wa Mungu kwenye kusudi aliloweka ndani yako. Ni maneno magumu sana, naelewa. Ni maneno magumu sana. Hata mimi naelewa ya kwamba ni ngumu sana wewe kumeza hii habari. Ni ngumu sana wewe kuikamata hii habari. Ni ngumu sana wakati mwingine kuielewa hii habari. Lakini you have to understand, kwa sababu ndo ukweli uliopo. Labda haujawahi kuupata ukweli, labda haujawahi kuipata hii habari, labda haujawahi kuipata hii taarifa, lakini ndo wakati sahihi wa kukupatia hii taarifa. Mimi nimeagizwa niachilie hii taarifa kwa ajili yako. Wengi tunakwama hapo na utajikuta hata unaendelea kumlaumu Mungu, lakini kumbe sio kosa la Mungu, ni kosa lako. Unaombaje? Unaombaje? Issue sio kuomba. Watu wengi wanaomba, dunia nzima inaomba, kila mtu anaomba. Unasikia? Sio kwamba watu hawaombi, people are praying. Watu wanaomba duniani, watu wanaomba. Mabara yako mangapi duniani? Tuko billions of people. Watu wanaomba kwa huyu Mungu. Huyu huyu Mungu watu wanamuomba. Lakini wanaombaje? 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 Wachache sana leo hii wanafanikiwa kwa sababu maombi yao yapo connected na kusudi la Mungu aliloweka ndani yao. Yaani nikusaidie kitu. Sasa masomo ni mapana sana haya. Nikusaidie kitu. Wewe uwepo wako duniani sio kwa bahati mbaya. Mungu anasema alikujua hata kabla hujazaliwa. Yaani hata kabla haujaumbwa katika tumbo la mama yako, Mungu alishakujua. Na kama Mungu alikujua na yeye ndo akaruhusu kukuleta. Manake uwepo wako duniani sio mpango wa wazazi wako, nisikilize. Huenda wazazi wako walipanga tunahitaji mtoto, lakini hawakujua atapata mtoto kama wewe. Hawakujua atatoka mtoto binti kama wewe. Hawakujua atatoka kijana kama wewe. Unanisikia vizuri? Huenda walipanga wapate mtoto. Manake uwepo wako duniani ni kusudi la Mungu. Hasa kama wewe Mungu amekuleta duniani, Mungu hawezi akakuleta duniani kwa ajili ya kuzurura. Mungu hawezi akakuleta duniani kwa ajili tu ya kuishi, umezaliwa, uishi, usomesome, uhangaike hangaike, uingie ofisi, utoke, uhangaike, mahangaiko yawe mengi, alafu umalize safari yako duniani uondoke. No, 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 no. Hiyo ni hasara kubwa mbele za Mungu. Manake uwepo wako hapa duniani ni mpango kamili wa Mungu. Mpango kamili. Manake kulikuwa kuna kusudi kabla ya wewe kuja. Mungu ametengeneza kusudi. Nitakuja kufundisha somo la kusudi kwa undani. Mungu alilitengeneza kusudi kwanza. Baada ya kulitengeneza kusudi, akakuandaa wewe, akakutengeneza wewe, akakudesign wewe, ambaye utakuja kufit in kwenye hili kusudi. Sio kwamba ulikuja alafu Mungu akaanza kuwaza akupe nini. No. Mungu alishaliandaa kusudi alafu akakuleta. Manake wewe unavyozaliwa unakuja kuwa connected moja kwa moja na kusudi lako. Lakini dunia imekuwa na habari nyingi, dunia imekuwa na taarifa nyingi, tunajikuta tunapotelea huko. Hatuelewi makusudi yetu, mahangaiko yanakuwa mengi. Na hata leo hii tunaingia kwenye maombi kumuomba Mungu, tunajikuta tunashindwa kujibiwa kwa sababu tunaomba vibaya ili tutumie kwa tamaa zetu wenyewe.
Nenda kamuulize mtu ambaye anaomba gari leo hii. Anaomba gari kwa nini? Kwa sababu tu anatamani awe na uwezo wa kutoka outing za usiku, asiwe anapata usumbufu wa usafiri, akitoka akienda kuchill na marafiki, akiwa anaenda kuhang out huko. Yani unaona tu zile tamaa, unaona zile tamaa. Kuna mtu leo hii anatamani aingie kwenye ndoa kwa sababu marafiki zake wengi wameingia kwenye ndoa. Anatamani na yeye aanze kushona nguo inayofanana na mwenza wake. Anatamani na yeye wakiwa wanatembea barabarani washikane mikono. Kwenye ndoa kuna zaidi ya hivyo. Kwenye ndoa kuna kusudi la Mungu. Kuna zaidi ya hivyo ambavyo tunatazama kwa macho ya nyama. Hizo ni tamaa zetu binafsi. Leo hii unatamani uingie kwenye ajira kwa ajili ya nini? You need to have a purpose. Ni lazima uwe na kusudi. Ulibebe kusudi na kulishikilia kusudi la Mungu ambalo unakuwa unaliapply kwenye maombi yako, unaliapply kwenye maombi yako. Kuomba na kukosa maana yake ni kuomba vibaya au kuomba vitu visivyo sahihi. Wengi tunaomba kwa tamaa zetu binafsi. Na tumekuwa na tatizo la majibu yetu kuchelewa ama kukosa kabisa majibu yetu kwa sababu maombi yetu yanaendeshwa na hisia zetu. Na ndio maana narudia kusema maombi yanayoendeshwa na hisia ni maombi mabaya yasiyofaa mbele za Mungu. Na hapa ndipo tunamhitaji Roho Mtakatifu aweze kutusaidia katika kuomba wakati wote. Na hapa ndo eneo pekee ambalo tunamhitaji Roho Mtakatifu, kwa sababu utajikuta mara zote unaomba vibaya, mara zote hauombi kwa utaratibu, mara zote unaomba lakini sio vile apendavyo Mungu, sio vile apendavyo Mungu. Mungu kuna namna yake anapenda kwenye maombi. Warumi imetuambia hivyo. Kuomba kwa kusudi la Mungu ni kumruhusu Roho Mtakatifu atembee kwenye maisha yetu na sisi tujiachilie kwake. Hapo ndo tutaomba kwa mapenzi yake na sio kwa mapenzi yetu. Hili somo ni pana sana. Hili somo ni pana sana. Natamani nikatishe hapa, ila tutaendelea. Hakikisha mtu wa Mungu una join. Tutaendelea. Hapa hapa madhabahuni tutaendelea. Nitafurahi zaidi kama umeanza na somo hili na utawashirikisha wengine somo hili, halafu somo litakaloendelea tuwe pamoja tena, ili nikusaidie namna ambavyo tunaweza tukamshirikisha Roho Mtakatifu katika maombi yetu. Tunamshirikishaje sasa Roho Mtakatifu katika maombi yetu? Ni hatua ambayo ni lazima tuijue. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Inaonekana hapo. Unaweza ukajiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp kwa ajili ya maombi ya kila siku asubuhi pamoja na usiku, lakini mafundisho mbalimbali ya mara kwa mara tunakuwa tunayaachilia kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Nambari ya simu hiyo utanitumia tu message kwa njia ya WhatsApp na mimi nitakuunga moja kwa moja kwenye grupu ili na wewe uendelee kuwa mwanafamilia na mshirika wa madhabahu ya Siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akubariki. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Hakikisha tunaungana kwenye sehemu inayofuata kwa sababu ni muhimu zaidi. Ni muhimu zaidi kujua namna ambavyo unaweza ukaunganisha maombi yako na Roho Mtakatifu ili uweze kujibiwa kutokana na kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani yako. Nikutakia wakati mwema. Shalom.
Bwana ndiwe nguvu zangu, Bwana ndiwe wimbo wangu, umekuwa wokovu, kimbilio